And now over 3,000 residents of Ruiru constituency in Kiambu County are set to benefit from a reliable water supply once the construction of the Karimenu Dam 2 water project is complete. Ruiru Member of Parliament Simon King'ara, while inspecting the national government-funded project, noted that it will help address perennial water shortages experienced in the area.
Maji sasa itakuwa hapo, imefika hapo kwa wingi, na vile vile uzuri ni kuwa hii maji inaambatana na siwa, na kama vile mnajua maji ni uhai. Kwa hivyo sasa watu wa Mwihoko mpaka huko chini kabisa, hii maji ikishikanishwa in a week's time or so, nyinyi mtakuwa hamna shida ya maji.
Hii project ya Mwihoko inastahili kupeleka maji Mwihoko as part of extension ya project yenye ilianza 2020 but ikaisha 2020, 2023. The first phase itacover almost 50% of Mwihoko, but kuna sasa plans pia za kuendeleza mpaka Mwihoko yote iweze kupata maji.
Maji tulikuwa tunapata wiki siku moja, na tukikuwa hakuna maji, usafi hatuna maji ati unaweza fanya hivi na maji. Kwa hivyo saa ile maji tumeona imekuja, sisi wana jua kali tunafurahi sana na tunashukuru serikali kwa kuleta hii maji. Kwa